Dada, mi naomba leo nikuulize kwa mara nyingine. Wewe unaitwa nani na umetoka wapi? Na umekuja humu kufanya nini?
Kaka, kiukweli kama jinsi nilivyokuambia mwanzo, haina haja ya kunifahamu mimi, maana hata kama ungenifahamu haitakusaidia chochote.
Basi sawa, mi ngoja tu nikwambie. Mimi humu nimekuja kutafiti. Nimekuja kuitafuta jiwe la dhahabu ya bahati. Hivyo basi nimeelekezwa lipo humu kwenye huu msitu wa UROKA.
Vivyo hivyo hata mimi ndicho kilichonileta katika huu msitu wa UROKA. Nimekuja kutafuta jiwe la dhahabu na nimeelekezwa pale lilipo.
Eh? Basi nipeleke.
Twende.
Mume wangu,
Niambie kipenda roho changu.
jisikie huru, yaani usiwe na wasiwasi. Na kukabidhi hii nyumba. Vitu vyote vilivyomo ndani ni mali yako.
Kweli mke wangu?
Nataka nibadilishe na hati uandike jina lako.
Hakika wewe ni mwanamke wa kipekee sana, nitakupenda maisha yangu yote.
Asante sana.
Na mwanao Jessica,
Jessica. Jessica mama.
mbona haitiki?
Njoo mama.
Nakupenda kweli mke wangu.
Haya, asante sana. Mimi pia nakupenda.
I love you too.
Asante. Jessica.
Be mama.
Nimekuita na kutambulisha, huyu ndo baba yako niliyekuwa nakwambia. Eti mama.
Sawa mama.
Jessica, chakula umeivisha?
Ndio mama, chakula tayari.
Andaa basi mama tule.
Sawa mama.
Asante mama, fanya haraka basi.
Mungu naomba unisaidie mpenzi wangu aweze kupona. Kumbe ajabu akitukuta hapa itakuwa shida.
Regina, kafanya nini jamani?
Ghafla tukadondoka mpenzi wangu.
Mpenzi wangu, mi siwezi kuishi na wewe kwa sababu mi sina nguvu za kiume.
Kuhusu hilo usijali, mimi nitakusaidia. Niamini.
Na wewe mwanangu, niambie una mawazo gani?
Naomba tumbebe tu, yani tuondoke hapa serious. Tuondoke sasa hivi. Tumbebeni.
Ah, twendeni. Beba kule.
Shika kule.
Rafiki yangu, inakuwaje unataka kupasua simu? Au shemeji amekufuma na meseji za mchepuko kwenye simu? Rafiki yangu, ndoa inajengwa, sio kupasua simu. Niambie, kuna tatizo gani hadi unataka kupasua simu?
Mwanangu, bora hata angenifuma na SMS. Lakini sio kwa matatizo haya ilionayo hii simu. Mwanangu, hii simu ina matatizo, inanichanganyia, inanichanganyia, inanichanganyia. Inazima na kuwaka yenyewe. Nikichaji dakika 5 nyingi imezima. Nikipigiwa simu sasa hivi hapa, mimi naongea yule hawanisikilizi. Yaani yule nayeongea naye hanisikii kabisa. Nimetembea kwa mafundi, kwa mafundi. Na wapo nitengenezee ovyo tu yani. Nimeona bora hata nipasue kwa sababu haina faida kwangu.
Rafiki yangu, usihangaike kupasua simu. Yaani kwa hapa mjini yote suluhisho ni sehemu moja tu. Kwa Simli Boy. Ukifika Nata ulizia Mwaruzwilo, buku tu kwa bodaboda, buku hilo moja. Ukifika sasa pale Mwaruzwilo kuna bango kubwa limeandikwa ogopa kuchacha, karibu na kibao cha shule ya msingi. Pale ukifika kuna mafundi waliobobea. Kwa hilo tatizo lako, chaji tu, kuongea tu, unarekebishiwa A to Z. Sasa basi, ili uwe wa kwanza kuwa shahidi wa hiyo simu yako iliyoharibika, fika pale, wanafungua saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 12 kamili jioni wanafunga. Sasa basi, nakutajia namba ya huyo jamaa, umpigie. Anafanya kazi mpaka saa 9 usiku, masaa 24, masaa 12, masaa 6, siku 7 za wiki, mwaka mzima. Namba yake ni 06 27 27 41 10. Ukifika pale tatizo lako linaisha, linaisha kabisa rafiki yangu. Mimi nikajua labda shemeji amekuvuruga, mchepuko akatuma meseji unataka kupasua simu, kumbe simu yako ina matatizo. Rafiki yangu, fika pale atakurekebishia mwanzo mwisho. Mimi naenda. Alafu kingine sasa, pale wanatengeneza sio simu tu, sabufa, TV, ndoa zilizoharibika, eti ndoa zilizoharibika, simu zilizoharibika na zenyewe wanatengeneza, ziwe ndogo ziwe kubwa. Pia kama unataka simu mpya unapata kampuni zote, Samsung, iPhone macho matatu. Kama una macho mawili unapata macho matatu. Tecno, Infinix, Huawei na Itel. Rafiki yangu, mimi naondoka. Nakutajia tena namba 06 27 27 41 10. Fika pale rafiki yangu, utapata suluhisho la kila unachokitaka. Rafiki yangu, baadaye.